Ili wakaweze kufaulu, kwa sababu hao ni watoto wadogo, wanahitaji nguvu za Mungu ili wakaweze kufaulu. Mahali popote ulipo, kama ni mzazi na uko na mtoto pengine anafanya mtihani, jipe nguvu, jipe moyo, na pia endelea kumpa moyo huyo mtoto wako, usimvunje moyo. Mwambie tu kama ni msichana, kama ni mvulana, mwambie tu utafaulu. Wewe ni kichwa katika hiyo shule yenu, utakuwa kichwa katika hiyo shule yenu. Endelea kumpa moyo na kumpa nguvu. Endelea tu kuwa karibu naye, mpe maneno mazuri, endelea kuwa karibu naye, jaribu kumpatia moyo, kumpatia nguvu. Hata akiwa pale kwa exam, akiwa pale kwa loka yake, anaendelea kufanya exam, ajue pia familia inamuombea sana. Ajue pia mama ama babangu ananiombea sana ili nikaweze kufaulu. Naye Mungu atamsaidia. Tunawaombea, ni watoto wetu, lazima tuwaombee kwa sababu hao ni watoto wetu. Tena tuwafunze tabia njema. Mtoto mzuri ni yule ambaye anafunzwa tabia njema na wazazi wake. Mtoto mzuri ni yule ambaye amefundishwa jinsi ya kuenda kanisani kila Sunday, amefundishwa kusoma neno. Mtoto mzuri ni yule ambaye amefunzwa hata kuomba. Ajue kila wakati mtoto ni yule ambaye unamwambia ajaribu kuomba kila wakati, naye Mungu atamshushia Roho Mtakatifu amfunze jinsi ya kuomba. Mwanadamu hawezi kujifundisha na akafaulu akiwa peke yake. Lazima Roho Mtakatifu akaweze kuwa juu ya yule mwanadamu ndo akaweze kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo watoto wetu tafadhali tuwalee vizuri. Yani huu wakati wa likizo watoto wasishinde tu kwa TV kuangalia katuni. Watoto wasishinde kwa TV tu kuangalia katuni. Tumewaachilia wanaangalia katuni, wanacheza, wanarukaruka hivi na hivi. Chukua hata kama ni 10 minutes kwa mtoto wako. Jaribu kumfundisha njia za Mungu. Jaribu kumpatia ukweli wa Yesu Kristo. Chukua dakika 10 tu. Usichukue muda mwingi, dakika 10 tu. Unamwelezea kuhusu Yesu Kristo. Unamwelezea kuhusu maovu ya hii dunia. Unamwelezea kuhusu ubaya wa dhambi. Unaona? Huyo mtoto ukijipatia time kwa mtoto wako na kumwelezea yale ambayo yanastahili kama mtoto kuyafuata, hakika huyo mtoto wako atafaulu. Huu wakati wa likizo, mwanzo wako na likizo ndefu sana. Hapo sasa ukimwachilia katika hii likizo, basi ukimwachilia utakuwa huyo mtoto umemharibu, na atachukua mbegu mbaya kutoka kwa marafiki, kutoka kwa wale watu ambao hawana roho za kiungu, yani wale watu ambao hawajaokoka watapata mbegu mbaya kupitia kwa wale watu. Unaona? Kwa sababu mtu ambaye hajaokoka hawezi ona mtoto wako na akaanza kumwambia neno la Mungu. Hawezi. Hawezi.